إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن عليه ونتوكل به ونثني عليه خير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد فلك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمد رسول الله، بعث للتوحيد وبكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربه وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، واتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله. ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أحباب رسول الله, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ya ziada kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu pasi na kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala tukiendana sambamba kabisa na pale ambapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyosema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo aliyowapa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya khairat, mambo yenye faida kwenu, mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo mambo ambayo mnabidi nayo nyinyi mshikamane nayo. Lakini yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa makosa au miongoni mwa mambo yatakayokufanyeni nyinyi muingie katika makosa, muwe miongoni mwa watu ambao mwenye kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo hayo kama kweli nyinyi mnamwamini huyo ambaye ametumwa kuna nyinyi, ni jukumu lenu kujiepusha na mambo hayo. Kwa hiyo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tukawa tayari kuyahacha yale yote ambayo ametukataza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio utaratibu ambao unapasa kila mmoja miongoni mwetu sisi, kila mmoja kati yetu sisi hashikamane, haishi katika mafundisho haya ambayo ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala kuwamfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Yeye ndiyo kiongozi wetu. Ndugu zangu Waislamu, imepita ada kwa mwanadamu au ni kawaida kwa mwanadamu pale ambapo atakavyokuwa anafanya biashara yake yoyote ile, hapendi aone kuna hasara katika biashara yake. Badala yake mwanadamu huyu atafanya jitihada ili mradi biashara yake ile hiweze kukua. Hii ni kanuni ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu siku zote hapendi kuwa mtu mwenye kupata hasara. Kwa hiyo na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametutaka sisi tusiwe miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Hakatuambia yoyote yule mwenye kuwa katika maisha yake dunia hakaondoka, lakini kauli yake ya mwisho ikawa la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatuzindua kwa vile ambavyo mwanadamu siku zote si mtu mwenye kupenda mambo ya hasara, ni anapenda mambo ya faida. Basi Mtume Muhammad ikiwa kama kiongozi wetu sisi, ni kiongozi ambaye ametumwa kwetu sisi, ambaye aliyokuwa mzuri kabisa kwetu sisi, ametuambia yoyote yule ambaye atakayokuwa amemaliza maisha yake haya ya kidunia, lakini kauli yake ya mwisho ikawa la ilaha illa Allah dakhala aljanna, huyu mtu huyu mwenye kuwa na utamaduni kama huu au mwenye kuwa na hali kama hii ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Hadhihi kalimatun khafifatun fi lisan walakin thaqilatun inda almizani llahi subhanahu wa ta'ala. Tamko hili ambalo tunaloliona leo hii ni lepesi mno kulitamka katika ulimi wetu, maana yake halichukui hata dakika moja, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala laha manzilatun adhima, lina daraja iliyokuwa juu kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hiyo ndio hali, vipi mimi na wewe tunakithirisha kulitamka neno hili la ilaha illa Allah au hatulitamki neno hili? Na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuru llaha dhikran kathira, nyie ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuyakubali yote ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba kweli nyinyi mnamwamini Allah, kama kweli mnamwamini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanyeni dhikri kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu gani nimependa niongelee mada hii? Kwa sababu tunaambiwa anna al-imana yazidu wa yanqus. Imani tulizonazo sisi wanadamu kuna kipindi inafika zinashuka. Sasa idha kanat al-imanu yanqus wama jilauha inda nuqsaniha, nini tiba yake baada ya kuona kwamba imani zetu zimeshuka? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza pale ambapo mwanadamu atakavyoona imani yake imeshuka, jambo gani alifanye itazidi imani yake kama vile ambavyo inavyotakikana inabidi hawe mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika ulimwengu huu, lengo kubwa kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kutekeleza majukumu yake yote pasipokuwa na kupinga wala moja. Kwa hiyo kutokana na mwanadamu ni mtu ambaye nafsi yake inamuamrisha sana katika mambo yasiyokuwa mazuri, tukaelekezwa mwanadamu huyu atakavyokuwa ametoka katika misingi ile ambayo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametutaka sisi tukithirishe sana kutaja la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hili ndio neno ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametutaka sana. Hata maswahaba ikiwemo Abu Huraira radhiyallahu anhu, pale ambapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema jaddidu imanakum, qila ya Rasulullah wa kaifa nujaddidu imanana, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja anatuelezea Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jitahidini sana kuifanya imani yenu kila siku iweze kuwa mpya. Masahaba ridwanullahi alaihim ikiwemo Abu Huraira radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, vipi tunaweza tukaifanya imani yetu kuwa mpya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema akthiru la ilaha illa Allah, kithirisheni kusema la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, la ilaha illa Allah laha fawaidun kathir. La ilaha illa Allah ina faida nyingi sana, na insha Allah subhanahu wa ta'ala leo tutataja miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana katika kauli ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, huyu Abu Huraira radhiyallahu anhu ametuelekeza kwamba yeye siku moja alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona tabia ya mwanadamu, leo mwanadamu anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi. Kwa hiyo pale ambapo mwanadamu atakavyokuwa amejiona imani yake imeshuka, basi hakuna chochote ambacho kitakachoweza kumpandisha mwanadamu huyu imani yake isipokuwa pale ambapo atakapokithirisha kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo miwaru hadhihi alhal binafsik, yani chombo cha kujitathmini kwamba je, imani yangu ipo sawa au imani yako haiko sawa, wewe mwenyewe katika nafsi yako utajitambua. Je, mimi nina imani sawa sawa? Kwa sababu imani, ili mtu aweze kuwa na imani kuna sharti zake. Miongoni mwa sharti ili aweze mtu kuwa na imani, maana yake kufanyaje? Kujiepusha na yale yote ambayo asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa tayari kuyaendea yale yote ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala.
Je, katika nafsi yako, katika maisha yako, utakavyoona Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza jambo fulani au analitaka jambo fulani, wewe huko tayari kuliendea au unaliendea kinyume na vile ambavyo mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo pale ambapo utakavyoona imani yako imeshuka, imani yako haiko sawa, hata pale ambapo ukisikia utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yako haishtuki, moyo wako haushtuki, basi tambua moyo wako umekufa. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatapo kuyasema siku moja, nafsi zetu tulizokuwa nazo hizi, kuna kipindi zinafika zinakuwa zinapata kutu. Nafsi zinapata kutu kama vile chuma kinavyopata kutu. Masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, sasa ikiwa nafsi zetu sisi zinapata kutu, tiba yake ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhikrul mauti wa tilawatul Qur'an, kumbukeni kwamba kuna siku mtaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Leo unaishi maisha mazuri, unalala sehemu nzuri, lakini tambua kuna siku utatoka katika maisha yako hayo, utaenda katika sehemu ambayo haifai kabisa. Kama katika hali ya kikawaida, kama mtu anakuchukua anaenda kukuweka kule, anaonekana mtu ambaye kakufanyia jambo baya sana, lakini ndio maskani yako. Kwa hiyo ina maana jambo gani litakaweza kumfanya mtu nafsi yake iweze kurudi katika mazingira yaliyokuwa mazuri? Kwanza akumbuke kana kwamba mimi katika ulimwengu huu kuna siku nitaondoka, na nitakavyoondoka hakuna chochote ambacho kitakachoweza kuninufaisha mimi isipokuwa yale mazuri ambayo nimeyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama utakuwa ulikuwa ukisikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya pale wewe ukawa unayahacha tu, basi tambua ndugu yangu Muislamu, utakuwa minal khasirin. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja akuulize, abadi raja'u wa tarakuka wa fi turabi dafanuka walau dhallu ma'aka ma nafa'uka wa lam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amut. Kiangalia ndugu yangu Muislamu, fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza wewe mja wangu, angalia ndugu zako leo walivyokuweka katika chini ya ardhi, angalia walivyokuweka katika udongo. Na hata kana kwamba hawa waliokuweka katika udongo huu, hata kama watazidi kuendelea kuwa na wewe hapa, hawatakusaidia chochote isipokuwa kitakachoweza kusaidia yale matendo mazuri ambayo uliokuwa umeyafanya. Umekuja na nini leo hapa? Haya maswali kila mmoja atakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza nafsi ya mwanadamu siku zote inakuwa inapata kutu. Na tunaposema kutu, maana yake ni yale mazambi ambayo unayoyafanya yanakupelekea mpaka kuyaona yale ya Allah subhanahu wa ta'ala si chochote, na ukayafanya yale ambayo yanayokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio kutu ya nafsi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kukumbuka sana kana kwamba kuna siku utaondoka katika mgongo huu wa ardhi, lakini pia watilawatul Qur'an, isome Qur'ani, ielewe Qur'ani, elewa Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala nini anakitaka. Kama utakuwa mfumo wa maisha yako umeujenga katika mazingira haya, basi wewe utaishi katika ulimwengu huu biamnin wa salamin, kwa amani na utulivu. Lakini kinyume na hapo, ndugu yangu Muislamu, tutakuwa ni watu ambao wenye kupata hasara, wal iyadhu billahi bidhalik. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuelekeza katika swala zima la kauli ya la ilaha illa Allah. Kuna hadithi nyingine ambayo imepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ma qala al-abdu la ilaha illa Allah illa futihat lahu abwabu samai hatta yufdi ila al-arsh majtanaba al-kaba'ir. Yoyote yule atakayokuwa amesema, au hakuna mja yoyote ambaye atakayesema la ilaha illa Allah isipokuwa patafunguliwa kwake yeye milango ya mbingu. Itafunguliwa kwake yeye milango ya mbingu saba, mpaka itapita katika milango ya mbingu saba, itaenda mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huu pale ambapo mtu huyu atakapokuwa anakithirisha la ilaha illa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa anasema wakati huu mtu huyu dua yake itakuwa mustajab, lakini kwa sharti an yakuna ikhlasatan lillahi subhanahu wa ta'ala, iwe unasema la ilaha illa Allah kwa ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme la ilaha illa Allah, unatamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa unataka kuonekana labda wewe mfanya dhikri sana, ukawa unasema la ilaha illa Allah labda kutokana kwamba kuna sehemu watu wanasema la ilaha illa Allah, wewe kama hujasema la ilaha illa Allah utaonekana sio. Hapana, qul la ilaha illa Allah ikhlasatan min Allah subhanahu wa ta'ala.
Sema la ilaha illallah ukiwa unataraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unasema la ilaha illallah hautaki kuonekana na mtu wala hautaki kujiona kwamba wewe labda ni mtu bora sana, kwa sababu mwanadamu siku zote ni mtu ambaye anaweza akafanya kheri pasipokuwa na kujijua, baadaye ile kheri ikawa kuja kuwa ni shari kwake. Kwa mfano, unaweza ukawa unafanya kheri afu katika nafsi yako kuna kitu kinakuja, kwa hichi nilichokifanya, alhamdulillah, hapa hata Mungu mwenyewe atanilipa vizuri. Hapana ndugu yangu, hicho kina kitu kinaitwa al-ujub. Al-ujub maana yake ni ile hali ya kujisifia wewe mwenyewe. Kuna kitu kinaitwa ria, unafanya kwa ajili ya watu, lakini pia kuna kitu kinaitwa ujub, unafanya kitu afu wewe mwenyewe unajisifu kwa kule ufanyaji wako. Kwa hiyo wakati tunafanya au wakati tunasema la ilaha illallah, tutambue tusiwe tunafanya ujub wala tusiwe tunafanya ria, isipokuwa tufanye ikhlasatan lillahi subhanahu wa ta'ala, tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambayo inapatikana kwa yule ambaye mwenye kusema la ilaha illallah, jambo la kwanza, mtu huyu dua yake inakuwa mustajaba inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la ilaha illallah laha manzilatun adhim, ina nafasi ya pekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna hadith ya Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna qila wama ikhlasuha faqala an tahjiza anhu maharimillah. Yoyote yule mwenye kusema la ilaha illa Allah hataingia peponi, lakini afanye kwa ikhlas, ailete hiyo la ilaha illa Allah kwa ikhlas. Masahaba ridwanullahi alaihim kama kawaida yao wakabidi waulize baada ya kusikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alaqa al-ikhlasan fi qawli la ilaha illa Allah, ameampatanisha na ikhlas katika kauli ya la ilaha illa Allah. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini ikhlas ya la ilaha illa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema antajiza an maharimillah, ni ile hali ya mtu kutoyafanya yale ambayo asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na mazambi, kujiepusha na yale yote ambayo asiyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa utakuwa umepata au utakuwa umeambatanisha la ilaha illa Allah yako na ikhlas. Lakini kinyume chake ukawa unasema tu la ilaha illa Allah, kesho unalewa. La ilaha illa Allah, kesho umekuwa mwizi. La ilaha illa Allah, kesho unafanya mambo ya riba. La ilaha illa Allah unafanya, utakuwa la ilaha illa Allah kwako haina faida wala haijakusaidia wala hautopata yale ambayo watakayopata wale ambao wenye kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la ilaha illa Allah inataka uiambatanishe na ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la ilaha illa Allah kama tulivyosema ina nafasi kubwa sana, lakini kwa yule ambaye mwenye kufanya au mwenye kuileta hiyo la ilaha illa Allah kwa ajili ya kutarajia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Nabii Musa alayhi salam, kama tunavyotambua, kana karima Allah, halikuwa ni mwenye kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Nabii Musa alayhi salam akamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala hamuelekeze jambo ambalo litakaloweza kumfanya yeye kwa kupitia jambo hilo hawe ni mtu ambaye mwenye kumkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa akasema, hakika ya waja wako ili tamko wanalitamka sana, mimi nataka liwe kitu special ambacho kiwe changu mimi, ambacho kitakachonifanya kiwe karibu zaidi na Allah subhanahu, kiwe karibu zaidi na wewe subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, we Musa, hii la ilaha illa Allah light kana kwamba ingewekwa dunia na vilivyomo, dunia na mbingu saba, na huku ikawekwa la ilaha illa Allah ikawekwa katika mizani, basi hii la ilaha illa Allah yenyewe ingekuwa imechukua, ingenyanyua haya vitu vyote vilivyo duniani na ardhini. Kwa hiyo la ilaha illa Allah, ndugu zangu Waislamu, ina nafasi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah ndio kitu pekee ambacho kitakachoweza kumfanya mtu aweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia la ilaha illa Allah hiya miftahul janna, ndio funguo ya kuingilia peponi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hata Nabii Adam alayhi salam Pale ambapo alivyoumbiwa mama Hawa kuwa kama ni mke wake, ai kuwa ni mke wake, mahari ya mama yetu Hawa ilikuwa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ni funguo ya peponi. Kwa yoyote yule ambaye sio kuwa na la ilaha illa Allah, hakika amejiharamisha na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale ambapo tutakapoweza kuondoka katika ulimwengu huu, iwe kauli yetu ya mwisho iwe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Athanau wa shukru lillahi wahdahu huwa alladhi khalaqa kulla almawjudatin fi hadhihi ad-dunya ومنحها من نعمه ما يحفظ بقاءها تفضلا منه ورحمة، وهو وحده صاحب الحكم يوم القيامة يجازي كل إنسان على ما عمله في الدنيا. إنك يا ربنا المستحق أن يعبدك الناس وحده، ونستعين بك على طلب الخير ودفع الضرر، فأرشدنا إلى السير الطريق الخير، الطريق أهل الإيمان وصلاح، وأبعدنا على من غضبت عليهم من أهل الكفر. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، واعلموا أن الفوز للمتقين، واتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pasi na kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala tukiendana sambamba kabisa na yale yote ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tukawa tayari kuyaacha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ametukataza. Huu ndio utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaka kwa waja wake, pale ambapo waja hao watakapotekeleza amri hizi waweze kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake tukawa tunaishi kwa ajili ya kutaka au kwa ajili ya kuzifata nafsi zetu, tutaingia miongoni mwa watu ambao wenye kughadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao wenye kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hatujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na hadithi ya Mtume ambaye inayosema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye mwenye kusema la ilaha illa Allah, yani mwisho umri wake akasema la ilaha illa Allah, ikawa ikhlasatan lillahi subhanahu wa ta'ala, dakhala aljanna, mtu huyu maisha yake yatakuwa katika pepo. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe na tufahamu neno hili la kusema la ilaha illa Allah, kama tulivyotangulia kusema ni neno ambalo ni lepesi mno, lakini hakuna yoyote ambaye atakayeweza kulisema neno hili pale ambapo atakavyokuwa anaondoka katika mgongo wa ardhi, isipokuwa yule ambaye aliyokuwa anaishi katika taa ya Allah, isipokuwa yule ambaye amejaliwa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye ameishi katika maisha haya kwa mujibu wa utaratibu wa yale ambayo anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah la tastati'u an tantiqaha, hautoweza kuitamka hii la ilaha illa Allah isipokuwa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua, kwa sababu hii ni fursatun nafis, ni fursa ya thamani, ni fursa adhim, inategemea wewe ulikuwa katika maisha gani. Ndio maana utakuta kuna vitu vingine ambavyo katika maisha ya duniani unavijua, lakini pale ambapo utakavyokuwa umeondoka katika mgongo huu wa ardhi hautoweza kuvijua. Kwa mfano, mtu sasa hivi akija akakwambia man rabbuka, utashindwa kumjibu, utasema rabbi Allah. Mtu akaja kukwambia ma imamuka, utashindwa kumtaja, utamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maswali unaweza ukayajibu hapa duniani, lakini kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala unajibu maswali kulingana na mfumo wako wa maisha, uliishi vipi. Hauwezi ukajibu swali kwa sababu labda wewe ulisoma sana. Hauwezi ukajibu swali labda kutokana wewe ulikuwa na ufahamu sana, hilo swali ulikuwa unalijua. Hapana, ndugu zangu Waislamu, hii la ilaha illa Allah ambayo tunasema hapa tunaona ni nyepesi sana, lakini pale ambapo mtu atakavyokuwa yupo katika sakaratul maut, athqalu kalimatin, linakuwa gumu mno, isipokuwa yule ambaye amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hatujalie pale ambapo tutakavyokuwa tumemaliza maisha yetu haya, hatujalie Allah subhanahu wa ta'ala iwe neno letu la mwisho la ilaha illa Allah, ili mradi tuweze kuingia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la ilaha illa Allah inamfanya mtu aweze kuondoka katika majanga mbalimbali. Kama tunavyotambua, Nabii Yunus Alayhi salam, pale ambapo watu wake walivyokuwa wamewalingania lakini pia hawajamsikia kwa vile ambavyo alivyokuwa amekuja na ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama mwanadamu alipata hasira kwa sababu akiona kana kwamba hawa watu kwa huku kupinga kwao itakuja kuwa mtihani, inabidi niwakimbie. Allah subhanahu wa ta'ala na aliyakuwa alimwambia awe na subira kutokana na wale watu wake, lakini badala ya pale, baada tu kufanya lile tendo la kukimbia pale, akaendelea akaelekea upande wa baharini, basi mawimbi akamchukua, badala yake akamezwa na samaki. Ni kisa maarufu sana. Lakini pia baada ya kumezwa na samaki yule, nabii akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale makosa ambayo aliyofanya, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ndio hiyo hiyo la ilaha illa Allah. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri yale ambayo aliyofanya amekosea. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fanajainahu minal gham, akamtoa kutokana na yale matatizo aliyokuwa nayo. Wakadhalika nunjil mu'minin, basi vile vile wowote wale ambao mtu mwenye kuwa na matatizo, mwenye kuwa na mtihani, pale ambapo atakavitumia kauli hii ya nabii huyu akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumuepusha na matatizo hayo. Sharti unaleta la ilaha illa Allah kwa ikhlasatan lillahi subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akamjibu, hakakubali maombi ya mtume huyu ambaye amekosea. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema tutakuja tumtoe katika matatizo kama haya wale wote waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la ilaha illa Allah inaweza ikafanya, ndugu yangu Muislamu, watu tuna shida mbalimbali, watu tuna mitihani mbalimbali. Tumia la ilaha illa Allah utaona faida yake. Tumia la ilaha illa Allah utaona Allah subhanahu wa ta'ala miujiza wake. Lakini ndugu zangu Waislamu, ajabu iliyoje kwa wanadamu. Mtu anaweza akaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini katika nafsi yake kutamka la ilaha illa Allah inakuwa ngumu sana. Badala yake mtu anafanya tu mambo mengine, mambo ya kidunia, muda wote mtu anafanya tu mambo mengine, inakuwa mtihani ndugu yangu Muislamu. La ilaha illa Allah ina daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale ambapo imani yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapokuwa imani yako imeshuka, basi wewe kithirisha kusema la ilaha illa Allah, utaona imani yako inazidi. Utaona kwamba yale ambayo yaliyokuwa halali kwako wewe unayapenda kuyafanya na yale ambayo yaliyokuwa haramu kwako wewe unajiepusha kuyafanya. Hii nini? Ni la ilaha illa Allah. Ndio maana tukaambiwa al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua. Pale ambapo utakavyoona imani yako imepungua, ndugu yangu Muislamu, ikthiru au akthiru la ilaha illa Allah, kithirisha neno la la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kufanya imani yako irudi katika ustawi uliokuwa mzuri. Lakini kama tutakuwa tunaishi kwa mujibu wa kufata matamanio ya nafsi zetu, ndugu zangu Waislamu, tutambue hakuna chochote ambacho kitakachoweza kutunufaisha isipokuwa pale ambapo tutakavyotenga wakati wa maksudi kabisa kurudi kwa maksudi kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hatatufanya tuweze kuyaona yale halali ni halali na yale haramu ni haramu. Lakini kama tutakuwa tunaishi tu kuona watu wa namna gani wanafanya na sisi tukafanya hivyo hivyo, tutambue ndugu zangu wa Waislamu, tutakuwa ni watu ambao wenye kupata madhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa uchache kabisa, la ilaha illa Allah kuna mambo kama 6 au 7 hivi mtu ambayo mwenye kudumu na la ilaha illa Allah itamfanya mambo hayo apate. Jambo la kwanza, kusamehewa dhambi zake, lakini idha jtanabat kabair, kama vile katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi, lakini kama atakuwa amejiepusha na madhambi makubwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, wale ambao wenye kujiepusha na madhambi makubwa makubwa yale, basi Allah subhanahu wa ta'ala haya madhambi madogo madogo itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe dhambi zao, lakini pia atawaingiza watu hawa wenye kuwa na utamaduni kama hizi sehemu pa heshima, sehemu penye thamani mno, nako ni janna. Kwa hiyo la ilaha illa Allah, jambo la kwanza kabisa, mtu ambaye mwenye kudumu na la ilaha illa Allah atakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuingia Wenye kusamehewa madhambi yao. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaambiwa kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini mkoseaji mzuri ni yule ambaye baada ya kuona kwamba amekosea akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo ni namba moja ambalo mtu mwenye kukithirisha la ilaha illallah kwanza kusamehewa dhambi, lakini pia jambo la pili anapata shifaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku aliulizwa na sahaba, mtu gani ambaye atakayeweza kupata shifaa yako siku ya Kiyama? Na swali hili aliulizwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, ni nani ambaye atakayenufaika na shifaa yako siku ya Kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yule ambaye mwenye kukithirisha la ilaha illa Allah, mwenye kukithirisha la ilaha illa Allah, huyu ndio ambaye atakayeweza kupata shifaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, shifaa yangu mimi siku ya Kiyama. Kwa hiyo hata shifaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata shifaa ya Allah, lazima tukithirishe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambayo yoyote mwenye kudumu na la ilaha illa Allah, maana yake yule ambaye mwenye kukithirisha kusema la ilaha illa Allah watapata shifaa ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuingia peponi kama tulivyotangulia kusema. Lakini pia mtu mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa wingi sana, imani yake inazidi. Lakini pia kujibiwa maombi kama alivyojibiwa Nabii Yunus alayhi salam. Kutokana na muda hautoshi, ndugu zangu Waislamu, tutaendelea katika Ijumaa zinazokuja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba barahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab alqabri wa adhab ad-dayn warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatim. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatim. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatim barahmatika ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu wa sallim.